Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dkt. Bashiru Ally amewakosoa wanasiasa wanaoona mswada wa sheria ya vyama vya siasa ni kandamizi kipindi hiki ambapo taasisi, vyama na watu mbalimbali wakiendelea kutoa maoni yao kwa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria pale Dodoma. Kauli ya Dkt. Bashiru inaendana sanjari na ya Spika wa Bunge Job Ndugai aliyeendelea kumsihi mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe badala ya kwenda mahakamani ni vyema akaenda bungeni kwenye kamati ili kuyafikisha maoni yake. Temaluge Kasuga anatufahamisha.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Dkt. Bashiru amesema CCM baada ya kupitishwa kwa mswada huo kitakuwa mstari wa mbele kusambaza elimu kwa raia ili kujua uhuru wa utendaji mzuri uliowekwa katika mswada huo, ambapo amedai demokrasia itazidi kurutubishwa nchini.
Sheria hii inataka vyama vyote vya siasa ikiwemo CCM kuwajibika kwa umma kuhusu matumizi ya fedha za michango ya wanachama na ruzuku ya serikali. Sasa kuna ubaya gani? Hii sheria ina ubaya gani? Mimi nilitamani sana sheria hii hata koma isiondolewe, lakini kwa sababu ni mjadala, tuwe huru. Yawezekana mimi macho yangu hayajawa makini sana, tuache watu wajadili, na ndio maana tumewaiteni. Hatujafunga mjadala. Kama kutakuonekana kasoro zirekebishwe, na nadhani tutumie muda huu, semeni kwa uhuru, lakini yale maudhui ya msingi ya kuwa na sheria itakayoimarisha vyama vya siasa, vyama ambavyo vitatoa mchango katika mapambano ya kujenga uchumi wetu na kujenga taifa letu, vyama ambavyo vitakuwa na viongozi wa kulinda uhuru wetu, maudhui hayo tuyaunge mkono.
Kuhusu hatua ya mbunge wa Kigoma na wenzie kwenda mahakamani kwa ajili ya kupinga mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018, Spika Ndugai ameshangaa mbunge huyo badala ya kuwa katika vikao ili atoe maoni yake amekuwa katika harakati za kupinga mahakamani.
Ule mswada huko kule niwaambie ni unaendelea kama kawaida. Sasa hivi kwenye ngazi ya kamati, kianza bunge mswada unaingia. Wao kama wanakimbia kimbia kwenye kodi za Dar es Salaam, mswada utatungwa. Wanatakiwa wawe kule ili wawe unawaeleza wabunge wenzako maeneo ambayo unadhani yana matatizo ili wakuunge mkono katika kurekebisha hiyo sheria iwe nzuri zaidi.
Zitto na wenzie wawili waliwasilisha pingamizi la mswada huo katika Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini hata hivyo Jaji Benhajj Masudi Kayika amekubaliana na upande wa serikali na hivyo shauri hilo limetupiliwa mbali. Mjini Dodoma kwenye kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria imeendelea kupokea maoni kutoka kwa taasisi, vyama na watu mbalimbali kuhusiana na mswada huo ambao unatarajiwa kupelekwa bungeni pindi tu bunge litakaporejea tena mapema mwezi ujao. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.